Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Ndugu Waislam na mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa Online TV, tupo tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani, na ujumbe wetu wa leo ama nukta yetu ya leo ni swali la nini hukumu ya mtu anayefanya ibada usiku kucha, ama sehemu nyingi ya usiku anafanya ibada halafu mchana kutwa analala, nini hukumu yake? Wamezungumza wanazuoni na wataalamu wa sheria mbalimbali kwamba kwanza hakuna neno kufanya ibada usiku halafu mchana ukapata sehemu ukapumzika sehemu ya mchana, lakini kama ilivyo katika kanuni ya Uislamu, kila jambo linatakiwa lifanywe kwa uadilifu au kile kinachokaribia uadilifu, kwa maana isiwe sana ikawa over, yani zaidi ya lile jambo, ama ikawa chini sana. Hata katika suala la ibada mtu asijilazimishe kiasi hicho ilhali hana uwezo wa kuhimili ibada za usiku kucha namna hiyo au sehemu nyingi katika usiku, na hasatan ikiwa mtu atazivamia hizi ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilhali hana uzoefu huo, jambo ambalo litampelekea mchana kutwa yeye au analala sana au sehemu nyingi ya mchana awe analala, ilhali mtu huyu bila shaka pengine kwa asilimia kubwa atakuwa ni mtu mwenye majukumu ambayo yanamlazimikia atoke akatafute riziki, kuna huduma mbalimbali za pale nyumbani azifanye na mengineyo. Bila shaka atakuwa ni mtu ambaye anahitajika katika jamii. Sasa inapotokea mtu akafanya ibada sana usiku kucha mpaka akajichosha, ikawa sasa siku ya pili hawezi kufanya lolote, hata labda mathalan nyumbani akiambiwa labda mume wangu nenda kanichanjie kuni tuweze kupika chakula, hawezi. Au kanisaidia japo kuchukua ndoo mbili za maji, hawezi. Yeye kachoka kwa ibada za usiku. Hili jambo halipo sawa kiustaarabu. Kwa hivyo inatakiwa iwe ni kwa hali ya kati na kati. Pamoja na hayo, wapo wanazuoni wamesema ikiwa mtu atafanya ibada usiku sana, qiyamu laili, visomo, adhkari, nyiradi, mambo mbalimbali ya kheri, halafu asubuhi yake labda baada ya sala alfajiri akisema analala labda mpaka dhuhuri, ni sawa, wamejuzisha, lakini kwa kuzingatia haya majukumu ambayo yupo nayo na ni lazima katika familia yake ayasimamie. Lakini kuna nukta ya msingi hapa ya kuzingatia katika swala zima la kulala mchana au kulala sana. Sio kulala tu, pengine mtu anapata matayasar akalala labda lisali moja au masaa mawili, haina neno, kwa ajili ya kupata nguvu za kufanya ibada usiku. Sasa imetokea kwamba huyu hana majukumu mengi, majukumu yake yote labda kashatekeleza kila kitu amekusanya, yani kwamba hana majukumu mengi ya kumfanya yeye awe busy sana mchana na usiku anafanya ibada. Sasa mtu kama huyu ikiwa mchana wake ule asilimia kubwa ama mchana wake mwingi atautumia kukaa barazani, wakaanza kuzungumza mambo ya kipuuzi, wakaanza kuwasema watu, wakaanza kuwatania watu, wakaanza kufanya mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya kukaa barazani, hasatan katika mchana wa Ramadhani, basi bora huyu mtu aende akalale, kwa sababu usingizi wa mwenye wa aliyefunga ni sehemu katika ibada. Kwa hivyo bora aende akalale kuliko ni kukaa akapoteza muda na kuzungumza mambo ya kipuuzi ambayo yatapunguza thawabu ya saumu yake, ama yende yakamharibia saumu kabisa kwa vile vishawishi vya majiani na mabarazani, na kila mmoja na tabia yake. Kwa hivyo hiyo ndio kwa ufupi swala la ni ipi hukumu ya kufanya ibada usiku muda mrefu halafu mchana ukalala sana. Bila shaka imefahamika. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.